Leo ni siku ya figo duniani tarehe 14 mwezi wa tatu, ambapo siku hii huwa tunaadhimisha wiki la pili la Alhamisi la kila mwezi wa tatu, ambapo leo ndio imekuwa ni tarehe yetu tarehe 14 ya kuadhimisha siku ya figo duniani. Sisi kama hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya tuliweka utaratibu tufanye vipimo bure. Tunapima viashiria vya awali vya magonjwa ya figo sugu kama vile tunapima mkojo, lakini pia tunapima magonjwa yasiyoambukiza kama vile sukari, presha na pia uzito. Kwa hiyo tupo na tunaendelea. Tumeanza zoezi letu jana, ilikuwa zoezi la siku mbili, tarehe 13 na leo tarehe 14. Mategemeo yetu kufika watu 300, kupima watu 300.
Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambapo kisukari au shinikizo la damu linaweza likapelekea figo kufeli. Mtu kuwa na shinikizo la damu au kuwa na kisukari haimaanishi kwamba mwisho wa siku atapata matatizo ya figo. Lakini unapokuwa na kisukari au presha, ilo shinikizo la damu ambayo umeshindwa kuiweka kwenye kiwango kinachostahili, uncontrolled blood pressure or hypertension and uncontrolled blood glucose. Mwisho wa siku, kwa namna moja, kwa njia tofauti tofauti zikienda kwenye figo kwa mekanizmu ambazo kisayansi zinaelezeka, zinaweza kupelekea wewe figo yako ikaanza kupoteza uwezo wake wa kufanya kazi, kama kutoa takasumu mwilini, kama kushindwa kutoa maji ya ziada mwilini. Kuna kazi nyingine kama kuzalisha vichocheo ambavyo vinapelekea damu izalishwe. Kwa hiyo ndo maana tunasisitiza umuhimu wa wananchi kuja kujua viashiria ambavyo vinapelekea magonjwa ya kuambukiza.
Kwa kweli tunashukuru sana. Tunaishukuru serikali kwa kuchukua jukumu hili, na iendelee hata sehemu zingine za vijijini na sehemu zingine ambazo kwa kweli watu wanashindwa kuweza kufika. Na mimi baada ya kupata huduma hii nimejaribu kuzunguka kwa watu wawili watatu kujaribu kuambia, jamani, kuna huduma ya bure hospitali ya rufaa, mwende mkajaribu kupima, mjichunguze afya zenu, mjue mnaendeleaje.
Nilisikia tangazo la kwamba wanapima figo hospitali ya Rufaa Mbeya Kanda. Nikafika nikapima figo, na baada ya kupima figo nikakutana na dokta. Dokta akanieleza figo zangu ziko vizuri, na washauri wenzangu tuje tupime figo, tuzijue afya zetu za figo.